Mheshimiwa George Malima Lubeleje.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia hoja hii. Kwanza kabisa nipongeze serikali ya Chama cha Mapinduzi, inafanya kazi nzuri. Katika utawala wa Mheshimiwa Rais Magufuli miaka 4, lakini kazi iliyofanyika, miradi iliyotekelezwa ni miradi mingi sana. Kwa hiyo tunampongeza sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na swala la miradi. Kwa kweli serikali inaleta miradi mizuri sana, lakini swala la utekelezaji ndilo tatizo. Miradi ya maji kama alivyosema mheshimiwa mwenzangu, tatizo la maji ni kubwa sana vijijini. Sasa serikali inapopanga kutekeleza miradi ya maji vijijini, basi ile miradi ikamilike, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa mradi unachukua miaka 5 mpaka miaka 10. Miradi ya World Bank hatuna kwa sababu fedha zinatoka nje, lakini miradi ambayo inafadhiliwa na serikali yetu hapa hapa ina miradi kama 5. Kwa mfano kijiji cha Bumila, kijiji cha Iyoma, kijiji cha Mima, kijiji cha Mzazi. Miradi imechukua miaka 4, huu wa 5 sasa haikamiliki. Na ndio maana nilimwomba Mheshimiwa Waziri wa Maji aende awaeleze wananchi kwa nini ile miradi haikamiliki. Maana mimi nimesema mpaka nimechoka na inaonekana kwamba mimi sifuatilii hii miradi. Serikali inafanya kazi nzuri sana, lakini naomba jamani, mtekeleze hii miradi ili wananchi waweze kupata huduma ya maji. Swala la pili ni barabara na madaraja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nishukuru sana serikali. Nilipiga kelele sana kuomba barabara Mpwapwa hadi Kongwa ijengwe kwa kiwango cha lami, na serikali katika bajeti ya mwaka 2019 2020 imenitengea fedha kama bilioni 6 kuanza na kilomita 5. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, najiuliza kutoka Kongwa Junction mpaka Mpwapwa ni kilomita 50. Sasa hivi kila mwaka nikipata kilomita 5, una maana kukamilika kwa barabara ya Mpwapwa Kongwa itachukua miaka 10. Sasa naiomba sana serikali watenge fedha za kutosha ili barabara hii iweze kufanyiwa matengenezo na ikamilike kwa haraka. Lakini kuna barabara ya kuanzia Mbande kwenda Kongwa Junction. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii inatengenezwa kwa kiwango cha lami, lakini matengenezo ya barabara hii yameanza mwaka 2012 mpaka sasa mwaka 2019, yaani hata kilomita 7 hawajafika, na hii barabara inakwenda kwa Mheshimiwa Spika. Sasa nami ninauliza, miaka 9 hii miaka yote wanatengeneza, ni tatizo gani? Makandarasi hawalipwi au tatizo gani? Kwa hiyo mimi naomba sana haya makandarasi serikali walipe haraka ili waweze kukamilisha hii miradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la umeme vijijini REA, nishukuru sana REA, imefanya kazi nzuri sana katika jimbo langu. Karibu vijiji 62 vimepata umeme. Vijiji ambavyo havijapata umeme ni kama vijiji 5 tu havijapata umeme. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana serikali, hivi vijiji ambavyo vimebaki, basi serikali ijitahidi kukamilisha miradi hii ili wananchi waweze kupata huduma ya umeme. Huduma ya umeme ni maendeleo, huduma ya umeme ni uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo naomba serikali ikamilishe miradi ya umeme katika vijiji vile ambavyo vimebaki. Swala jingine ni swala la kilimo. Ni kweli taarifa ya Mheshimiwa Waziri kwamba kuna baadhi ya mikoa imepata chakula, lakini kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wetu wa Dodoma Haiwezekani mtu akasimama akasema mkoa wa Dodoma wananchi ni wavivu. Hapana. Wananchi wa mkoa wa Dodoma wanafanya kazi nzuri sana, lakini bahati mbaya sana mvua zimekatika mwezi wa pili. Kwa hiyo mimea yote ilinyauka, ilikauka, hakuna kitu hata kidogo walichovuna. Kwa hiyo mkoa wa Dodoma una upungufu mkubwa sana wa chakula. Kwa hiyo naomba serikali uangalie mkoa wa Dodoma kwa jicho la huruma, ili wananchi hawa ambao wameathirika sana na mvua ambaye kunyesha wana chakula kidogo sana. Kwa hiyo serikali jiandae kwa ajili ya kusaidia wananchi ambao wana tatizo kubwa sana la njaa mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi nichangia machache baada ya kusema naunga mkono hoja hii kwa 100%.